Nataka kusema, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwepo mji huo hata leo. Lakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Tuombe. Baba Mungu mwenye haki, nakushukuru umenileta Dumbe Chanda, si kwa sababu nimetaka, lakini kwa sababu wewe umetaka. Utukuzwe Mungu peke yako. Watu hawa walioketi mbele yangu, sina maneno yangu mwenyewe ya kuwafaa, lakini wewe unayo maneno yenye kufaa kwa ajili yao. Nitumie jioni ya leo kusema na mioyo hii katika jina la Yesu. Navua akili yangu na ubinadamu naweka kando. Nataka Roho Mtakatifu achukue nafasi ya kusema na makutano. Gusa moyo wa mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba nikiamini, amen. Bwana asifiwe. Asifiwe tena Yesu. Ujue ukisha kuja kwenye mkutano kama huu, ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu. Ndiyo maana ya mkutano wa neno la Mungu, ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu wao. Ukishasikiliza nyimbo ukaondoka, unapishana na Mungu. Wewe ukae usikilize, na Mungu atakuheshimu, akupe na miaka tele ya kuishi, akuongeze siku zilizojaa neema na uheri. Jioni ya leo nataka uwe na utulivu, halafu niseme kila ambacho Mungu anataka niseme na roho yako, na nitasema na roho yako, nitasema na moyo wako. Sina haja ya kusema na dini yako, maana najua dini yako unaipenda kuliko Yesu. Nataka niseme tu na roho yako. Unajua binadamu wakati mwingine tunajivunia vitu visivyoweza kutusaidia. Nataka nikupe kitakachokusaidia, kikutoe hapo ulipo, umjue Mungu ni nani. Jioni ya leo maandiko tuliyosoma yanasema ya kwamba Yesu akaanza kuikemea miji ile ambayo alikuwa amefanya miujiza mikubwa ndani yake, lakini wale watu wala hata hawakutubu, wale watu wala hawakughairi kuacha dhambi. Na Yesu alikuwa amefanya miujiza mikubwa, aliponya viwete, aliponya vipofu. Kwa mfano katika mji wa Betsaida ambao anausema hapa kwamba ole wako e Betsaida, kama miujiza ile ambayo imefanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma na Gomora, anasema amini nawaambia, huo mji ungekuwepo hata hivi leo. Miujiza mikubwa ilifanyika Betsaida, lakini watu wale wala hawakutubu. Nisikilize nikwambie, unajua siku hizi zina mambo mengi. Betsaida ulikuwa ni mji ulioshindikana. Betsaida palikuwa ni mahali ambapo Yesu hakwenda kuhubiri kwa haraka. Alipaacha pale, akawa anahubiri Galilaya, anahubiri Nazareti, anaenda Kapernaumu, lakini Betsaida akapaacha. Alipaacha kwa muda mrefu. Kisha unajua mji ule ambao haumhubiriwi habari njema, pale panakuwa ni ngome ya mapepo, panakuwa ni ngome ya mashetani. Kwa hiyo pale pakawa na watu ambao wana ulemavu, pakawa na watu ambao ni vipofu, pakawa na watu ambao ni viziwi, wengi wamejaa ndani ya mji. Yesu akipita anapita miji mingine, Yesu akipita anapita miji mingine, na watu wa Betsaida wakadhani yale anayofanya Yesu kule kwingine ni uongo, wala si ukweli. Ndipo Yesu akasema, ninakuja. Maana watu wa Betsaida walikuwa na viwete halisi.
Walikuwa na vipofu halisi, walikuwa na viziwi halisi. Maana siku za leo nimetembea mahali pengi, ninaona vituko. Nimetembea na naipeleka injili Mwanza, ninaona vituko. Mara kadhaa nimekuwa Dar es Salaam, naona vituko. Wakati mwingine Morogoro, nasikia vituko vinafanyika. Ni vituko vya namna gani? Dunia imevamiwa, inashindwa kuelewa injili ya kweli iko wapi, kweli iko wapi? Watu wamebaki wanakwenda kama vipofu, hawajui wamfuate nani. Mpaka jioni ya leo ni kuonyesha wa kumfuata. Sikiliza, kwa nini wanaovaliwa ni wahubiri wakubwa? Wanachukua viwete wa kuwatengeneza, wanachukua vipofu wa kuwatengeneza. Kwa mfano mimi kabla sijaja hapa, ningemtuma mtu miezi kama miwili akae kwenu, halafu anakaa hapa Dume Changa, anakuwa na fimbo, anaigiza ni kipofu kipofu hivi, anaigiza na fimbo, anatembea kama kipofu, ili mimi nikija hapa na ninyi mmemwona miezi 2 amekaa kwenu, na mimi nakuja kama mtumishi wa Injili, halafu najifanya namwombea, nikimwambia haya sasa funguka kwa jina la Yesu. Mnaanza kushangaa, kweli tumemwona miezi 2 huyu mtu anatembea na hamumjui. Kumbe ni maandalizi ya kufyeka sadaka zenu, maandalizi ili mlete pesa. Wamekuwepo vipofu wa kutengeneza, wamekuwepo viziwi wa kutengeneza, wamekuwepo viwete wa kutengeneza, kadhalika katika miji mbalimbali imekuwepo. Lakini watu wa Betsaida walitaka kuona kama Yesu ni kweli anahubiri injili halisi ama na yeye ana michezo ya kutengeneza. Wakawaandaa vipofu wa kutosha, wakawaweka kwenye njia ambayo wanajua Yesu anakuja kupita. Wakawaandaa viwete wa kutosha, wakawaweka kwenye njia ambayo wanajua Yesu anakuja kupita. Wakawaandaa watu wenye ulemavu, wakasema tunataka kujua, tuone kama Yesu ni kweli anaponya kweli ama anaigiza tu. Wakaandaa msururu wa watu wenye ulemavu, wakaandaa msururu wa vipofu, vipofu wale ambao wamezaliwa. Si hapa Dumechanga mnawajua watu ambao ni walemavu kweli kweli, watu ambao ni wana shida kweli kweli, yaani wana ulemavu kweli kweli, wakawekwa kwenye njia. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ndio maana ya jina lake anaitwa Yesu, maana yake ni mwokozi wa watu, na anapoitwa Imanueli maana yake ni Mungu pamoja na wenye shida, Mungu pamoja na wenye tabu, Mungu pamoja na wenye vifungo vya aina mbalimbali. Yesu anakuja kupita ile njia, anatembea, anakuja Betsaida, wakashangaa Yesu ni wa ajabu, anapita njiani, viwete wakawa wananyanyuka, vipofu wakawa wanaona, viziwi wakawa wanasikia, waliofungwa wakawa wanafunguliwa, wakapata miujiza ya ajabu kuliko iliyowahi kutokea popote. Wakaanza kushangaa, wakaanza kushangaa. Lakini maandiko yanasemaje? Pamoja na kwamba Yesu alipita kati yao, wakaona wafu wanafufuliwa, wakaona vipofu wanaona, tena wale vipofu halisi wanapata kuona. Watu wale badala ya kumwendea Mungu, wale watu wakabaki kushangaa tu, wakaangalia, wala hakuokoka hata mtu mmoja. Wakabaki vile wameshangaa, wakaenda nyumbani, wanasimuliana, wanasema kweli yule mtu ni wa ajabu, lakini mlimwamini? Hawajamwamini. Lakini je, mmeokoka? Hawajaokoka. Lakini wanaenda nyumbani, wanasemaje? Wanasema kweli Yesu ni wa ajabu, ameponya vipofu Bwana. Yule kipofu wa pale njiani, yule Bartimayo mwana wa Timayo, unamfahamu? Eh, alikuwa si kipofu wa siku zote, Yesu kamponya. Wakabaki wanashangaa tu. Alienda kwenye mji wa Korazini, kadhalika watu wakafunguliwa, lakini wakabaki tu. Sasa Yesu mwishoni mwa huduma yake akasimama akasemaje? Akasema, ole wa Betsaida, ole wa Korazini, kwa sababu miujiza ambayo imefanyika ndani yako ingalifanyika katika Ya Sodoma, ingalifanyika kule Ashuru, ingalifanyika kule Tiro, ingalifanyiwa kule Ninawi, asingebaki hata mtu mmoja ambaye angeendelea kutenda dhambi, asingebaki hata mtu mmoja angeendelea kulewa pombe, asingebaki hata mtu mmoja angeendelea kufanya nini? Kufanya uzinzi. Akashangaa, akashangaa. Unajua watu wanashangaza, wanashangaza bwana, wanashangaza watu, watu waitwao binadamu wanashangaza, yaani wanashangaza. Kama injili hii inayohubiriwa hapa Dumbechanda ingehubiriwa kule Ngorongoro, Ngorongoro kule Natron, nasema asingebaki hata mmoja. Nikaenda kuhubiri Ngorongoro, Ngorongoro nimefika jamani, ehe, hapo nyuma, hapo nyuma ya mlima nini, mlima Oldonyo Lengai. Bwana akanipeleka, akanipeleka huko, nikakutana na Masai watupu kiasi ambacho ikabidi nivue makoti haya. Nikavua koti langu, nikaona hapa hakuna ulazima kuvaa koti. Nikavua koti nikaweka nyumbani, nikasema na shati sichomekei. Unachomekeje shati mbele ya watu wote wamevaa rubega, wote rubega, halafu wote wamevaa yebo na zile katambuga. Nikasema hakuna cha viatu, nikatoa viatu nikatupa kule, halafu nikamwambia mchungaji twende dukani. Tukaenda dukani, nikatafuta yebo yebo moja pale, kapata yebo moja nikaivaa, nikaanza kuhubiri. Ninahubiri, yuko baba mmoja Masai hapa anatafsiri kila kitu nachohubiri. Nikisema na wasalimu nyote katika jina la Yesu, nasikia nasema tu Kimasai arogo airoro kiboke. Nikasema sawa sawa, nikamaliza kuhubiri habari njema, wale Masai wakanishangaza bwana. Nimemaliza kuhubiri, niliposema wangapi wanataka kumwijia Yesu, nikashangaa wote mikono juu. Kumbe tangu mbingu na nchi zilipoumbwa hawajawahi kupata mahubiri, hawajawahi kusikia habari njema. Yani tangu kila kijiji kiwepo hawajawahi kuona spika kama hii, hawajawahi kuona spika kama ile. Spika zilipofungwa walikuja kuzitazama, wamezichunguza, hii ni nini? Wamekuja wameshangaa tele. Zilipoanza kuongea, nasema hivi, hakubaki hata mtu mmoja aliyebaki bila kuokoka. Nikasema sikilizeni enyi watu, unajua mtanielewa, shusha mikono. Nataka watu ambao wanataka kumpa Yesu maisha yao wanyoshe mikono juu. Wakainua wote, hakuna cha mtoto wala mtu mzima wala babu, wote waliinua mikono juu. Sikilizeni niwaambie, injili inahubiriwa hapa Dumbechanda ingehubiriwa kule Lake Natron, nasema singebaki hata mtu mmoja bila kuokoka. Lakini ole wenu watu wa kwetu Dumbechanda, ole wenu, gharama hizi za injili hii, injili hii ni hukumu yenu. Iko siku mtafika mbele ya Baba yetu aliye mbinguni, ataleta injili hii, itawahukumu yenyewe kwamba nilituma wajumbe waje walete habari njema, wala hamkugeuka. Mliendelea na ulevi wenu, mliendelea na ukahaba wenu,